Wapendwa taifa la Mungu, leo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane Bosco ambaye alikuwa padri na mwalimu wa kanisa. Mtakatifu Yohane Bosco anasifika kwa umashuhuri kama mwalimu na mlezi wa vijana. Ndiye yeye aliyegundua kuna vijana wengi wanahangaika katika mazingira magumu, na hivyo wanakosa malezi, wanakosa mwalimu wa kuwafundisha, wanakosa maadili mema. Anachukua jukumu la kuwakusanya, akiwafundisha sala, akiwafundisha michezo, akiwafundisha maadili mema, akitaka wamjue Mungu. Tumwombe Mtakatifu Yohane Bosco atuombee ili katika nyakati zetu za sasa watokee watu wa namna hiyo watakaojitoa moja kwa moja kwa ajili ya malezi ya vijana walioko katika mazingira magumu. Lakini kwa namna ya pekee tujiombee na sisi wenyewe wazazi, tuweze kweli kuwa na jicho la pekee katika malezi ya vijana. Nyakati zetu za sasa malezi yamekuwa changamoto. Tuombe Mtakatifu Yohane Bosco atuombee, na kwa jitihada zetu tutie nguvu katika malezi ya vijana wetu, katika malezi ya watoto wetu wa kike kwa wa kiume, waweze kweli kukua wakimpendeza Mungu, wakijiachanisha na ulimwengu. Ulimwengu na wavuta, lakini wanahitaji kumjua Mungu na kumjua Kristo zaidi. Tumwombe Mtakatifu Yohane Bosco atuombee ili kweli tuweze kujikita katika malezi na maadili mema kwa ajili ya watoto na vijana wetu.